Waziri Mkuu, mradi huu una maeneo kadhaa. Jengo kuu hili ambalo pia la majengo lina maeneo ya kibiashara, lakini pia na sehemu ya mbele ambapo kuna maeneo ya kuegesha mabasi 120 kwa wakati mmoja. Lakini sehemu hii mnayoingilia ni sehemu ya kuegesha magari madogo zikiwemo teksi za ambazo zinaleta abiria na abiria wengine ambao wanakuja magari yao, ambao pia kwa mara moja kuna uwezo wa kuegesha magari 80 katika eneo la mbele. Lakini pia mradi huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umezingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ina chumba maalum kwa ajili ya wamama wenye watoto wadogo kupata faragha ya kunyonyeshea watoto wao mara wapo katika eneo hili, aidha akiwa abiria au akiwa anafanya shughuli na wafanyabiashara katika eneo la stendi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu hapo nyuma kabla hatujapata mradi huu wa kimkakati, stendi tulikuwa nayo halmashauri ya jiji la Mwanza ilikuwa ina uwezo wa kuchangia kiasi cha milioni 360 kwa mwaka. Lakini baadaye stendi hiyo kuibomoa na kuanza kutekeleza mradi huu, tukawa na stendi ya muda ambayo na yenyewe pia sasa mapato yake yalishuka kwa sababu ya miundombinu yake haikuwa rafiki, ikashuka hadi milioni 120. Lakini kukamilika kwa mradi huu kutapelekea halmashauri ya jiji la Mwanza kukusanya kiasi cha bilioni 1.6 kwa mwaka, ikiwa ni mara 4 na pointi kadhaa ya mapato yaliyokuwa yanapatikana na stendi ya hapo awali. Kwa hiyo tunategemea kukamilika kwa mradi huu, kwanza kabisa kutaongeza ajira kwa wananchi wa halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini pamoja na wilaya ya Nyamagana kwa jumla. Lakini pia kutaongeza mapato ya halmashauri ya jiji la Mwanza, ambayo sasa kuongeza kwa pato pia uchangiaji wetu wa 10% kupeleka maendeleo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu pia utaongezeka kwa mapato ambayo yameongezeka katika stendi hii.
Niko mkoani Mwanza kwa ziara, leo ni siku yangu ya tatu. Lengo la ziara hii ni kuikagua miradi yetu ya kimkakati inayotekelezwa mkoani Mwanza. Mwanza oye! Mama Samia oye! Dr. Mpango oye! Nyegezi oye! Pamoja na kazi kubwa aliyofanya wakati Mheshimiwa Rais alipoagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kuandaa maeneo ya wajasiriamali wadogo wadogo, na mpango huo ukaandaliwa na mmewekwa, lakini bado wana maeneo zaidi. Nimefurahi kusikia hiyo kwamba wana maeneo zaidi, na nimefurahi kwamba vikao vimeshaanza vya namna mtakavyoboresha hapo pamoja na uongozi wa hao wafanyabiashara wadogo wadogo, ili tupanue wigo ya wale watakaotaka kuingia kwenye biashara. Na jiji la Mwanza wote ni mashahidi, ilikuwa ni eneo ambalo watu walikaa holela sana. Nimefurahi pia kwamba kuna soko linajengwa katikati ya jiji pia, na kuna bilioni 9 Mama Samia Suluhu Hassan ameleta jiji kwa ajili ya kuendelea kujenga masoko mengine. Lazima tuwe na soko la samaki tu, ili wafanyabiashara samaki wakae hapo. Kama mtapeleka idara idara huko za Sangara, si Sato, huko huko kwenye soko lenu. Maana lazima kuwe na idara ya Sato, kuwe na idara ya Sangara, kila mmoja aende anapotaka. Je, soko hilo liharakishe taratibu zake lijenge, na nyongeza masoko mengine. Tena kila mmoja anayetaka kujiingiza kwenye biashara apate eneo na asilikose. Kwa hiyo tuko hatua za mwisho, na ukishakamilika kabisa kwa thamani ya mradi huu, anayekuja kufungua hapa ni mkuu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwanza Watanzania mjue kwamba miradi yote ya kimkakati inaendelea kutekelezwa na hakuna mradi utakaokwama. Uwezo wa pesa nao tutazidisha pengo kwa ajili ya kazi hizo, na pesa ya kazi hizo zipo, na hakuna mkandarasi atalalamika kutomaliza kazi kwa kukosa pesa. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, moja kati ya jukumu ambalo alianza nalo kazi ni kuitambua miradi yote ya kimkakati, kuhakikisha pesa yake yote inatengwa inakaa pembeni ili kazi hiyo iendelee, na ndio kwa sababu alikuja na kauli mbiu ya kazi iendelee. Nimekuja kwenye kituo chetu cha Nyegezi.
Mkakati. Eneo hili lilikuwa ni kituo cha mabasi cha awali ambacho ni cha kienyeji yenyeji, mabasi mengi yalikuwa yanatoka kutoka hapa. Wote ni mashahidi, mmesafiri kutoka hapa na mnajua hali iliyokuwepo hapa. Leo mmeona hii hali, mnasema mnasemaje hali mnayoiona? Miradi hii ya vituo vya mabasi vya kimkakati tulilazimika kumwandaa mkandarasi mjenzi anayejua kujenga vituo vya mabasi vya kimkakati, mzoefu wa majengo luxury kwa ajili ya maeneo kama haya ambayo yanafanya mji uweze kuvutia, yanafanya abiria akifika anafurahi. Huduma zote ziko hapo ndani, nimepita nimeonyesha na mabango ameshaweka kabisa, hata mabadilisha ya mabasi. Kwa hiyo tukija hapa chakula hapa. Eneo hili kama mlivyoliona, nimeambiwa hapa ndio mabasi yanakuwa yamepaki na kuna uwezo wa kuweka mabasi kadhaa. Hebu mkurugenzi njoo hapa tuambie wapi ni wapi, humu ndani kuna nini, ili na wenzangu wapate kusikia tena. Karibu.
Ndugu zangu wananchi, kama mnavyoiona ni sehemu ambayo inavutia na mkandarasi ametendea haki. Stendi hii ni miongoni mwa stendi bora kabisa nchi hii. Humo ndani, kama jinsi Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyosema, kuna maeneo ya supermarket, kuna maeneo ya maduka makubwa, kuna maeneo ya maduka madogo madogo ndani ya stendi. Lakini zaidi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, stendi hii imewatendea haki pia wakina mama ambao watakuwa wananyonyesha watoto wao wakiwa maeneo haya. Kuna eneo maalum kwa ajili ya kina mama wanaonyonyesha. Lakini zaidi hapo, ndugu zangu, imejaribu kumgusa kila Mtanzania. Hapo mbele mnapoona pale chini ya bango chini pale ni sehemu ya mamalishe. Kwa hiyo wenzetu wale wafanyabiashara wadogo wadogo wanaofanya biashara za vyakula, kuna eneo limetengewa katika stendi hii. Kwa hiyo kukamilika kwa stendi hii, wale waliokuwa wakifanya shughuli hapa katika stendi hii ndio watakaopewa kipaumbele cha kwanza. Hapo vipi? Na baadaye ndio tuwaite majirani, ili basi mchezo kwao hutunzwa. Orodha yao wafanyabiashara, mawakala waliokuwepo katika stendi hii, orodha yao ipo katika halmashauri ya jiji, na wao wenyewe wana nyaraka ambazo wanazifahamu maarufu kama waraka.
Nilikuwa na hamu sana nisikie hilo la waliokuwa hapa wako wapi. Nashukuru kwamba na nyie mna orodha hiyo inaitwa waraka, maanake majina yenu mnayo, na majina hayo na orodha hiyo walikuwa nayo kabla hawajaanza kujenga kituo. Maana yake kwenye ramani walishaingiza kwa idadi hiyo. Ni imani yangu kwamba hakuna atakayekosa kwa idadi hiyo, na jiji mjiridhishe kwamba hakuna atakayekosa kwa orodha hiyo. Na kama mmeona vyumba havitoshi kwa orodha hiyo, mjenge haraka sana kama mjafungua. Hatutaruhusu kelele wala malalamiko wakati huu.